Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi kwa jina naitwa Desiderius Patrick Mgoya, ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Nimefungua kesi katika Mahakama Kuu, kesi inayohusu ukomo wa rais. Nimesukumwa kufungua kesi hii kwa sababu zangu binafsi, na hii ni baada ya kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuona mapungufu mengi au ukiukwaji mwingi wa haki za binadamu ndani ya katiba yetu ya Tanzania. Mapungufu hayo ni pale nilipogundua kwamba wako baadhi ya watu wanaonyimwa haki zao za msingi kama Watanzania. Kwa hicho hasa ndicho ambacho kimenipelekea kuleta maombi haya katika mahakama hii dhidi ya ukomo wa mgombea au ukomo wa rais. Mimi kwa maoni yangu au kwa mapendekezo yangu, ningetamani sana sheria hii ndani ya katiba ya kuweka ukomo wa mgombea urais iondolewe, na ukomo wa rais utokane na sanduku la kupigia kura. Kama kaongoza kwa muda wa miaka 5 na wananchi wamemwona kwamba sio msaada kwao, uchaguzi unaofuata aondolewe. Na kama ni kwa zaidi ya miaka 5 wakiona kuwa nafaa, basi sanduku la kura ndilo liamue kwamba nani awe kiongozi wa nchi hii. Na ningeshauri habari za ukomo wa ugombea wa rais zibaki ndani ya vyama, ziwe ni sheria za vyama, lakini isiwekwe ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio mapendekezo yangu. Wako viongozi, kwa mfano kiongozi aliyepita Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ni kiongozi mzuri, na hata nakumbuka alikwenda bungeni wakati mke wake anaapishwa kuwa mbunge. Viongozi wa bunge walisema wamemmisi sana, kwa maana ya kwamba walikuwa wanatamani waendelee kuwa naye kama kiongozi, lakini wakanyimwa haki yao ya msingi ya kuendelea kuchagua kwa sababu ya kipengele hiki cha ukomo wa uongozi. Kadhalika pia rais wetu aliyeko madarakani sasa, tumesikia hata pia watu wenye hekima kama Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alitamka waziwazi akasema huyu ni mtu wa thamani katika nchi hii alivyomwona yeye, na akatamani kwamba kiongozi kama huyu angeendelea tu kuongoza. Tusimzuie mtu kama huyu haki yake ya msingi kama Mtanzania ya kuchagua kwa sababu ya kipengele hiki. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu na mapendekezo yangu na yaliyonisukuma hata kufungua shauri hili katika Mahakama Kuu. Natumaini kwamba majaji tulionao ni majaji makini na haki itatendeka, sina mashaka katika hilo. Sijafungua kwa sababu ya kukaribia uchaguzi. Nimefungua kwa sababu ya utafiti niliofanya kwa muda mrefu kwa kupitia hiyo katiba. Kwa kupitia hiyo katiba, sio kwa sababu ya kukaribia uchaguzi. Maombi yangu haya hapa mahakamani hayahusiani kabisa na kukaribia na uchaguzi. Hii ni baada ya utafiti niliofanya kwa muda mrefu nikipitia katiba kipengele kimoja hadi kingine kuhusiana na zuio la katiba la kutokumruhusu mtu kugombea zaidi ya miaka 10. Wala sijafanya hivi kwa sababu ya kumpointi mtu fulani kwamba labda nataka mtu fulani ndio aendelee kuongoza.
Lakini kumekuwa na minong'ono ya baadhi ya watu wanataka rais baada ya kipindi chake cha miaka 10 aendelee kuongoza, labda unalizungumzia.
Hiyo ni haki yao, ni haki yao kikatiba kama wanadamu na kama Watanzania, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake na maoni yake sawa na katiba inavyoelekeza.
Lakini mimi sijafungua kesi hii kwa sababu ya kumlenga mtu fulani, labda ni Rais John Pombe Magufuli. Hapana, ni kwa sababu tu ya ile katiba inavyosema kila Mtanzania anao uhuru wa kumchagua mtu anayemtaka na kila Mtanzania anayo haki pia ya kuomba kuchaguliwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimenisukuma mimi kuweza kupeleka maombi yangu haya mahakamani. Mimi sio mwanaharakati na pia sina kadi ya chama chochote. Mimi ni Mtanzania na ni wajibu wangu kutetea haki yangu kama Mtanzania. Kwa mimi sio mwanaharakati wala sio mwanachama wa chama chochote na sina kadi ya chama chochote.
Labda kazi unazojishughulisha, unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nafanya kazi za ufugaji, nafanya pia kazi za kilimo katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Kesi hii inatarajiwa kuanza kusikilizwa mbele ya majaji watatu kuanzia tarehe 17 mwezi huu. Kila Mtanzania ni haki yake kikatiba kutoa mapendekezo yake na kutoa maoni yake, cha msingi tu asiweze kuvunja sheria. Kwa tunapoona mambo fulani yanakiukwa, sisi kama Watanzania tuna wajibu na tuna haki zetu kama Watanzania kutoa mapendekezo yetu au kwenda katika vyombo vya sheria kama hivi, kama mahakama na kudai haki tunayohitaji. Nitakupa tu mfano mmoja. Mwalimu Nyerere leo ni kiongozi wa kupigiwa mfano katika nchi hii, hadi amepewa jina la baba wa taifa. Na hii ni kutokana na jinsi ni kwa jinsi alivyoweza kuongoza vizuri hapa nchini, lakini pia ni kwa jinsi alivyoweza kuongoza kwa muda mrefu hapa nchini. Kama angeongoza tu miongo miwili, miaka 5, miaka 10, sidhani hata kama angeweza kupewa sifa ya kuitwa baba wa taifa. Lakini ule baba wa taifa ulitokana pia na uongozi wake wa muda mrefu. Na siamini kama hiyo nafasi ya ubaba imekoma, kwamba baba ni mtu mmoja tu. Mababa hata wakiwa watano, hata wakiwa 10 sawa tu. Kwa tuwape nafasi viongozi wetu ya kuongoza. Na labda pia nichukue nafasi hii kuwaomba watu mbalimbali na hasa wanasheria, mimi sio mwanasheria, kuomba watu mbalimbali wanasheria ili waweze kunisaidia kujenga hoja za kisheria kutetea haki hii au kuweza kupinga huu ukiukwaji wa haki za binadamu wa kumzuia mtu kwamba asiendelee kugombea baada ya miaka fulani. Na sheria ile inayemtaka mtu kugombea au kuomba kuchaguliwa, na pia sheria ile inayomwelekeza mtu kikatiba ya uhuru wake wa kuchagua, kipengele hicho hicho kinamwambia, kinasema kila Mtanzania ana haki ya kuchagua na kila pia Mtanzania ana haki ya kuchaguliwa. Lakini utaona kwamba pale kwenye haki ya kuchaguliwa imewekewa limit ya muda, lakini kwenye haki ya kuchagua haijawekewa limit ya muda. Kwa kama kuna utaratibu kwamba mtu agombee baada ya miaka fulani tu basi katiba hiyo pia ingeweza kutoa maelezo pia kwa hawa wanaochagua wao, ukomo wao wa kuchagua ni lini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika watu mbalimbali, wanasheria mbalimbali wenye uzalendo na moyo wa mapenzi mema katika nchi yetu, watu kama kina Fatma Karume, wanasheria mahiri kama hawa kina Kibatala, kina Tundu Lissu na wengineo wengi tu, wanisaidie katika kesi hii ili kuweza kujenga hoja na hata ikiwezekana kipengele hiki cha katiba kiweze kuondolewa. Na katika hatua ya sasa naanza kwanza kuiomba mahakama inipe tafsiri ya vifungu kadhaa katika katiba nikivioanisha na kifungu kimoja na kingine, kwa sababu utaona kwamba ndani ya katiba yetu ni kama vile unapewa haki katika mkono mmoja, lakini pia unanyang'anywa haki yako kwa mkono mwingine wa pili. Kwa hiyo nawaalika wanasheria mbalimbali, watu katika jamii, viongozi, watu wenye heshima zao, watu wote tu wanisaidie au tuwe pamoja katika swala hili ili kuitetea nchi yetu na kuitakia nchi yetu mema.
Subscribe MCL Digital.